Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limeonya kuhusu mashambulizi ya mabomu yaliyopangwa na magaidi wa Kiislamu Allied Democratic Forces ADF kwa kifupi, katika makanisa ya Kikatoliki na Kiprotestanti siku ya Pasaka huko Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulizungumzia hili moja kwa moja njiani mwa simu kutoka Beni huko Kivu Kaskazini nchini DR Congo, naungana na Omar Kavota ambaye ni mwanaharakati na mchambuzi wa maswala ya kisiasa. Omar Kavota, taarifa hizi kiundani zikoje? Jaribu kutujuza kwa mapana na marefu.
Tishio ambazo zimeonyesha na hao magaidi wa ADF ambazo jeshi ya taifa ya mzia ni tishio ambayo za kwanza kushuhudia. FARDC inazungumzia tishio zenyewe, inasema ya kuwa ina taarifa za kijasusi kuonyesha ya kuwa katika ama washoni mwa juma hili maza kuandaa kushambulia makanisa ya Kikristo ikiwemo ya Kikatoliki na ya Kiprotestanti, ambayo imeweza kupata taarifa mapema za kijasusi, inaendelea kuchukua kuhakikisha kuwa uongozi wa kijeshi katika maeneo pamoja viongozi wa mji hapa ama polisi yenyewe kwa pamoja na mashirika ya kijasusi wamezungumzia kuwa wawezayo ili kuhakikisha kuwa raia hawatishiki ya kigaidi. Kile kinachoendelea upande wa serikali kwa kutumia vyombo vyake ili kuhakikisha kuwa pengine matishio kama hayo yasiwezi kufanikiwa.
Na baada ya tahadhari hiyo kutolewa, jeshi lenyewe limedumisha ulinzi wa kutosha katika baadhi ya maeneo, haswa kwenye makanisa na misikiti huko Beni, Kivu Kaskazini.
Siwezi kuzungumzia kabisa ya kuwa kunaonekana ulinzi ili kuweza kusaidia kazi ya doria ambayo jeshi inaendesha katika maeneo hayo, na tishio zote ambazo zinaweza katika viunga vya mji wa Beni vitagunduliwa mapema dhidi ya raia hawatafanikiwa. Yaani viongozi wanasema hapa na pale, na japokuwa hivyo kushuhudia kwenye sijui mbalimbali za Kikristo ama misikiti, doria zinaendelea kupigwa mchana na usiku wenyewe wa Beni, na hiyo inaweza kuleta tumaini kidogo kusema ya kuwa pengine jeshi kwa kweli inazidi ihakikisha kuwa raia hawaingie katika kushambuliwa na magaidi.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwelikweli lina mtihani mkubwa, mara waasi wa M23, mara Codeco, mara ADF, lina mtihani kwelikweli. Pengine kiujumla hali ya usalama ikoje huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda huu unavyozungumza nao?
Habari za vita, ya mashambulizi, namna umeweza kuzungumzia mkoa wa Kivu ya Kaskazini, utakuta hao M23 wameendelea kushambulia, wanaendelea pia kushambulia ngome za kijeshi, wanatupa huu, wanarusha huku mabomu, na usiku ambazo zimepita tangu juzi hadi hivi tukizungumza hivi leo, kuna hayo mapambano ambayo imeshuhudiwa katika viunga vya Sake na hao M23. Kia maeneo ya Kivu ya Kaskazini kubwa na mji wa Beni wenyewe na maeneo ila kukicha kumalizika, hakuwezi kushuhudiwa siku 5 pasipo kusikia kama hao magaidi wa ADF wameua raia, wamechoma nyumba na kuendesha vitendo vya uporaji. Hiyo inashuhudiwa, alama iendelee kushuhudiwa kuwa tete kabisa katika wilaya hasa kwenye hata pengine hasa utakuta huko kuna makundi ya kijeshi ya Codeco chini ya Kilima Zaire. Unaona makundi kama hayo ambayo inaendesha vita, inaendesha mashambulizi dhidi ya jeshi na wakati mwingine mashambulizi dhidi ya raia, na hiyo inaacha sura kwa ujumla ya maeneo mashariki iwe hali ya usalama ambayo si ya kuridhisha, huku wakiomba jeshi, wakiomba serikali ifanye zaidi ili kuwalinda.
Na taarifa tulizozipokea hivi punde zasema kwamba kuna sura mpya kubwa sana katika chama cha kisiasa cha PPRD ambacho kinaongozwa na Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange. Kuna sura mpya ambazo zimejiunga na Corneille NANGAA katika misitu huko kwenda kuweka mkono katika kundi hili la waasi wa M23. Wamejiunga moja kwa moja na Corneille NANGAA huko kwenye kundi hili la M23. Unaweza kuthibitisha taarifa hizi?
Sina cha kuthibitisha, lakini ni hao ambao wanatoka kwa niaba ya chama. Hatujui. Unajua, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iwapo hawapatikani kwa serikali, viongozi wa upinzani wahakikishe wanafanya upinzani usio wa uasi, ingawa wanaweza kutokea chama cha aliyekuwa rais wa zamani ama kutokea chama kingine, na hiyo inategemea sasa jeshi ya taifa kuhakikisha kuwa hakuna uasi wote ambao unaweza kufanikiwa, pamoja na vyombo vya sheria ambavyo ikiwa mtu anakutwa katika makosa hayo ya uasi aweze kushughulikiwa vilivyo na sheria katika maeneo haya.
Na mpenzi msikilizaji, ni Omar Kavota, mwanaharakati na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, amehitimisha mazungumzo nami moja kwa moja kutoka Beni huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila utatuia radhi, sauti imetoka ndivyo sivyo kutokana na mawasiliano sio mazuri. Kavota kaniambia mapema kwamba huko anakopatikana mvua inanyesha na yawezekana ndio ikawa sababu ya yeye kukatika katika. Utatuia radhi kwa hilo. Omar Kavota, tunashukuru sana kwa kuweza kutuambia mawili matatu kuhusiana na taarifa hizi. Basi uwe na jioni njema Beni huko DRC.
Asante na kila laheri.